Sikukuu kukupata we mdoli, kwa ajili yangu Mungu amekushusha. Kitunguu ndo ladha
Karibu sana mpenzi msikilizaji wa redio yetu tukufu, Redio Sauti 99.2. Sarakasi Jioni ndicho kipindi chako ukipendacho, nikikuletea mimi Samuel Wairegi, mwenzangu hapa Kaka Kajampa. Kaka Kajampa, una mengi ya leo. Naona ya kwamba leo ulivaa mpaka kofia.
Naam, leo nimemwandalia mziki wa aina yake. Pia kwenye sarakasi zetu tuna mengi ya kusema, kuwa ukizingatia kwamba kuna mengi ambayo yametokea kwenye wikendi.
Kabisa kabisa Kaka Kajampa. Naona ni kama unatuletea wimbo wa Willy Paul. Kaka Kajampa.
Haya, huyu kidogo kuna mushkili, lakini naona ninautengeneza hapa.
Aha. Aha.
ya mtoli, ama nyama nyama kwenye sambusa, kichuguni mzigo na toroli, hadi nguo inataka pasuka, msupu mwenye macho ya gorori, rangi kama unaoga mafuta. Oh my, I don't like. Girl, you know you changed my life. In your eyes, I don't like. Girl, you know you changed my life. When I
Unaukata
Unaukata wakati umeshika Kaka Kajampa?
Naona hisia zinakubeba mwenzangu.
Naona ya kwamba
Kumbe mapenzi mnawezana.
mapenzi nawezana bwana.
Kumbe hii sura yako pia imebeba mapenzi.
Hiyo ndio karia yangu.
Sikutarajia bana.
Mpenzi msikilizaji, kama anavyosema Kaka Kajampa.
Na ni mchezo sana huyu mwenzangu.
Kabisa. Naona Willy Paul bwana, tutamchagua Willy Paul leo.
Na ukimwangalia Willy Paul nampenda kwa kiasi kidogo, asilimia chache sana.
Kusema ukweli Kaka Kajampa, mimi mapenzi yangu na Willy Paul, napenda nyimbo zake, lakini simpendi.
Lakini ukiangalia umpendi, hata umfai kumpenda ukizingatia yeye ni mwanaume kama wewe.
Simpendi kabisa. Wacha tu niseme simpendi.
Umpendi.
Akiwa mwanaume kama mimi simpendi.
Kama umpendi pia mimi simpendi.
Sijui ni tabia zake nini.
Hapana, sio ni ubaya wake, lakini labda mioyo yetu haipatani.
Aha. Aha. Lakini
Damu zetu inasemekana hazichanganyikani.
aha.
Naam.
Kaka Kajampa, Willy Paul alianza kama mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Naam.
Sijui sasa imegeukaje ukapatia Willy Paul na wimbo kama huu.
Na sijui kama huu wimbo ni wa Injili ama huu ni wa kimapenzi.
Aha. Piga tena Kaka Kajampa.
Acha nipige kidogo tuchambue, lakini unapendeza wenyewe.
Tuchabue. Unapendeza, unashika hisia za moyo kweli kweli.
Nafikiri kwa sana kabisa. Pia naona unanivuta. Nafikiri kama ningekuwa na kidosho hapa, ningempatia maneno mawili matatu.
Kabisa. Aha. Gojea Karo yule.
Inaonekana pale kuna mistari, ile vijana wanaita mistari.
Gojea Karo yule, gojea Nyabura yule kesho asubuhi. Ama tubadilishe kipindi.
Hapana, tusibadilishe kipindi.
Tunaweza badilisha kipindi.
baya, sikia my dear, usije nikimbia, tulia, mimi niwe na wewe. Sisemi, nabaki na kuna kuna, mama sihemi, nabaki na jimumunya, sisemi, nabaki na kuna kuna, mama sihemi, nabaki
Unasikia anasema kuwa hahemi, akiwa naye hahemi.
Uinjili kwa wapi pale Kaka Kajampa?
Sijui ni injili gani hii, lakini naona huu wimbo ni wa mapenzi.
Aha.
Bila kuongea sana, huu wimbo ni wa mapenzi.
Tuse aha. Wa mapenzi.
Wimbo wa dunia wenyewe.
Na wewe ni Mkristo Kaka Kajampa.
Lakini
Nyimbo kama hizi mnaimba huko kanisani au vipi?
sidhani.
Aha.
Mimi nimelelewa kwenye dini ya PCA.
Aha.
Na
Kuna ambapo mtaratara ufunzwa vizuri.
kuna ile kitu inaitwa motaratara.
Kwa Kikuyu.
Naam.
Aha.
Kila kitu inaenda kwenye mpango.
Aha.
Hivyo hatuna hizi densi densi hizi za kisasa.
Aha.
Na ukimwangalia Willy Paul sidhani anaendeleza injili kwa sasa.
Lakini wimbo wake mtamu tena.
Huo wimbo ni mtamu.
Wimbo wake mtamu.
Naam.
Mimi naona tumalizie msikilizaji aweze kusema au kutaja kwamba kama wimbo mwenyewe unamfurahisha au vipi.
Tumalizie. Haya basi. Mpenzi msikilizaji wa Radio Sauti, na kuletea wimbo huu, kisha baada ya kumalizika tutapokea mawasiliano kusikia maoni yako ni yapi.
Aha.
na jimumunya.
Kabisa kabisa. Na uchuge Wanjohi wa Kigogoini bwana.
Yule anapatikana kila sehemu.
Wanjohi wa Kigogoini atatupigia Eh,
Naam.
Allow me touch you, baby, oh.
Pamoja sana.
Allow me kiss you, sheri, oh.
Na sijui kama unajua kupiga densi.
Allow me touch you, baby, oh.
unajua
Allow me kiss you, yeah.
Nafikiri kidogo tutamleta kidosho kwenye sehemu yetu ya sarakasi.
conversation
Nafikiri mapenzi yanakuwa mengi sana.
Tunapatia wasikilizaji wetu mapenzi.
Naona hisia zangu zote napelekea kwenye video ambazo naona hapa.
Lakini kaka Kajampa, ikiwa saa 10 alasiri ni vizuri msikilizaji wetu pia aenjoy, ajienjoy maishani bwana.
Lakini kidogo tuache kumkatiza, wacha tumpatie asali yote, tumpatie.
Mpatie asali, ale asali.
Naam.
Umeumbwa umbika,
Sisi hatuna kinyongo na yeye.
shakudodo mwenzako na malizika,
Hizi ni kama zile njugu, tunasema moja moja.
Moja moja.
Ufurahie uhondo wote.
hauna nyodo we kwangu ndo
Ukitaka kujua utamu wa njugu mwenzangu,
Menya moja moja.
malaika.
akula moja moja kabisa.
Naam.
Usilete zogo mwenzako atanizika. Oh, oh, ninaona wewe ndiye hawa na mimi ya damu upeleke kila kona, Nairobi sawa, Dar es Salaam. Oh my, I don't lie. God, you know you changed my life. In your eyes, I don't lie. God, you know you changed my life.
Katika jumbe fupi ambazo napokea kwa sasa, kaka Kajampa, naona ya kwamba kuna mwanaume mmoja, sisi tunajienjoy hapa studio, sisi tunajienjoy hapa studio, lakini kuna mwanaume mmoja kakaliwa na maisha.
Muziki zilete, zilete tusikie. Nani huyu mwanaume anakaliwa na maisha bana?
Anasema ya kwamba kasubuliwa na bibi yake.
Ama ni huyu kaka Sungura mwenyewe?
Hapana, sio kaka Sugra.
Wa Kigogoine?
Wakigogoine bwana amewajuzi, amewajuzi, sio kwa leo sio Wakigogoine.
Na kisha kaanza kukaliwa kwa ile maana ya ni yupi huyu?
Kaitwa Kevo kutoka Mau Narok, kutoka Mau Narok.
Mau Narok. Ana yepi?
Anasema ya kwamba kaachwa na bibi yake. Ja, hao madada hao tunaowaoa.
Labda kuna sababu za kuachwa. Zingatia yale.
Sifikiri sababu, mimi naona ya kwamba kanyimwa chakula.
Na mwenzangu, kabla tumeenda kwa Kevo, wewe kidogo kabla tumeenda kwa Kevo, unajua ni vizuri tunaanza kwenye studio kwanza ili kabla tuende hapo mbeleni.
Sema kaka Kajampa. Kabisa kaka Jampa.
Wewe keshapenda ama bado?
Mimi wacha niseme ukweli, walinikataa.
Niambie ukweli. Walikukataa.
Na wale ambao wanapatikana sio wenye mapenzi, ni wenye wanataka pesa pesa tu hizi zangu.
Kwa hivyo mwenzangu, nikwambie kidogo. Mapenzi si ati hawana mapenzi. Inaonekana wewe mwanaume hauna mapenzi.
Sasa kaka Kajampa, kaka Kajampa, na sauti yangu hii,
Hauna mapenzi bana. Kwa sasa nikwambie, mimi nina wawili.
na sauti yangu hii sina mapenzi kaka Kajampa.
Hauna mapenzi bana. Kwa nini mwanaume una pesa, mwanaume una sura nyeusi kabisa ambayo wanapenda?
Kaka Kajampa.
Kwa nini utakosa? Kwa nini ukose? Kwa nini ukose?
Bwana, wale ambao wanapenda wanaume wa siku hizi ni wale ambao wanahitaji pesa. Sasa Kevin kasema hivi, tuwaache hayo sababu yanaweza leta mtafaruku hapa studioni.
Mtafaruku? Naam.
Tuache hayo ya kibinafsi, tuseme ya kwamba tumsaidie Kevo.
Naam. Tumsaidie Kevo. Naam.
Anatuambia kwamba kaachwa, lakini yale ambayo amefanya aachwe ndio ambayo tutataka kujua kwa sasa. Sijui hajasema kwa sasa, lakini sijui tutampigia simu ili tumpatanishe na kidosho wake.
Tuambie ni yepi? Kidogo hivi ametuma ule ujumbe mfupi na anasema kuwa sababu moja ya kuachwa, ati anasema yule mwanamke alimuona mwanamume mwingine kisha akaondoka.
Ametuma
Lakini mimi kidogo niulize Kevo, anamtosheleza yule mwanamke ama anafika pale afungi goli ama anafunga goli kabla ya mchezo kuendelea? Sijui unajua haya maneno ni vizuri kuyaongea na tuwasaidie wanaume wenzetu.
Tuwasaidie, tuwaletee daktari katika kipindi chetu au nini?
Labda anafunga bao moja kwa mwaka.
Haina haja kumchafulia jina Kevo studioni.
Lakini kabla tumsikize Kevo, sina ubaya, lakini tunataka kukusaidia kama mwanaume mwenzetu. Hivyo usione mambo ni kuongea kisha tunalainisha mambo.
Kaka Kajampa
Na unajua yule binti anaitwa nani?
yuaitwa Shiro, yuaitwa Shiro ni anavyosema.
Shiro. Ile jina niseme ni tricky sana. Ile jina ni tricky, Shiro. Lakini Shiro sidhani ni Shiro mbaya. Lakini kabla ya hayo wacha tusikize wimbo wake mpya wa Arrow Bwoy. Sijui kama unamjua huyu Arrow Bwoy.
Hivyo basi tutapata patanisho baada ya wimbo huu mpya wa Arrow Bwoy ambao Kaka Kajampa anatuletea.
Yes. Naam, huyu Arrow Bwoy ana historia yake pia, amekuwa mzuri kwa sasa, amefanya Korambo na huyu tumuite Demako, amefanya Koramo na Nadia Mukami, kidosho ambaye mimi namwezea mate sana.
Kabisa.
Yule Nadia, sauti anayo, kiuno cha nyigu, macho amelegeza, binti mzuri sana.
Kaka Kajampa. Radio Sauti ndio redio yako ya kijijini na mjini pia.
Naam, tukupatie wimbo.
Hapa tunawajali vijana na tunawajali wazee.
Oh, yeah, yeah, yeah. Oh, na, na, na. You better know. Them call me Arrow Bwoy. JDB. Yeah, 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 yeah. Kwani Mungu alikuumba na matirio gani we?
Kwani kuna wengine wameumbwa kwa material, kuna material gani na gani bana, sikujua.
Kaka Kajampa, sarakasi nyingi jioni ya leo.
Kuna watu wameumbwa kwa mbao, wengine ni simiti, sijui vipi.
Wengi wakaumbwa na chuma pia, wengine wana moyo ya chuma chuma kabisa.
Chuma.
Kaka Kajampa,
Labda Kevo alipatana na hao watu wa chuma.
hujapatana na wao kaka?
Hebu tueleze mambo ya Kevo haya, tupate upatanisho.
Aike, tupate upatanisho basi.
Naam.
Piga wimbo wa
Ndani ya mishipa zako kuna damu gani yo? Hey, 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 hey. Una roho safi nyeupe kama pamba, napenda unavyonipapasa, unavutia usiku na mchana wewe. You are my better half, keep it down low, you're my full stop. Now I'm a better man. Before I met you, I was a bad man.
Better man.
Kama ulifanya juzi juzi, come do it again. Chewakora luli, come do it again. Embe dodo, embe dodo, yangu embe dodo, embe dodo, embe dodo.
Tunaendelea kupata ngoma hapa.
Eti nikuvumilie,
Nakupenda bwana yule,
hata dhamiri yako wewe imeshika wewe.
nimefika kwako, nakupenda sana wewe.
Hata moyo wangu wewe umetoka kwako wewe. Labda sijui mapenzi kwa sababu nikakimbia, hawalikuwepo kitambo kutaka
Sikia hisia mwenzangu, wimbo umeundwa kabisa.
kabisa. Kaka Kajampa, wasikilizaji wanasema wapatie hizo hizo wasikilizaji wetu.
Sikia ati nikuvumilie, nakupenda sana mwenzangu. Naam, tuendelee mwenzangu
kiherehere ya kuposti vipicha, wenzangu wananichora na kusema ujui kwa mimi umeninyima amani.
kidogo.
Hivyo basi hapa tuna credit ya Safaricom. Safaricom wanasema ya kwamba tunukiwa chapaa, unapatiwa shilingi 50 ukiweka shilingi 50. Wanasema ni double airtime kwa siku hizi.
Naam, na mwenzangu nikukumbusha kidogo, pia kuna ile wanaita kocho kocho.
Kocho kocho pia.
Naam,
Hivyo basi Safaricom wametupatia bucket ambayo imejaa kabisa.
naam, ni yako wewe msikilizaji, hatuna mpenzi mwingine, wewe ndo mwenzangu hapa.
Ni ya kabisa kabisa. Hivyo basi
Pasiwepo na msikilizaji hakuna sarakasi.
kabisa Safaricom juu twaenda.
Naam. Na tunaendelea kunoga, naona kwenye mitambo ya studio wakati unaendelea kuyoyoma na sarakasi imeendelea kuwavutia wengi. Naona jumbe zinaendelea kutiririka. Endelea kutuma ujumbe na tutaendelea kupokea na kusoma.
Na tutausoma hakika kwa kweli.
Naam.
Kaka Kajampa.
Naam.